Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mlipota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana all the way kutoka Marekani, ameweka wazi kurejea mitandaoni siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba ameweka wazi kurejea kwa akaunti yake ya Instagram ambayo imefutwa na Instagram wenyewe. Hii ni baada ya taarifa ambazo zimesambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Mange Kimambi amekuwa akipata ripoti, na hii ni kutokana na kile ambacho anakifanya kwa mitandao ya kijamii, kuzalisha baadhi ya viongozi mbalimbali pamoja na kuzalisha baadhi ya wasanii maarufu especially hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa baada ya maneno hayo kusambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba akaunti ya Mange Kimambi bwana imetolewa kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana kwamba haipo tena, na wenyewe Instagram ndo wameamua kuitoa hiyo akaunti yake mwanadada huyu Mange Kimambi kutokana na haya ambayo ameyafanya. Tunaona sasa siku ya leo bwana kwenye post ambazo ameposti kupitia ukurasa wake wa Twitter, zamani sasa hivi inaitwa X, ameweka wazi kusema kwamba atarejea siku za hivi karibuni kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweka post ambayo imeonekana kama screenshot ambayo ametumia message na wenyewe Instagram kusema kwamba wamemwomba msamaha mwanadada Mange Kimambi juu ya uamuzi ambao wamefanya kuondoa akaunti yake kwa makosa, kwa maana kwamba wamempa masaa 48 kwa maana kwamba akaunti yake ya Instagram itakuwa imerejea. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi baada ya kuachia hiyo post imeonekana kwamba hivi sasa anakaa siku mbili ili akaunti yake irejee bwana. Kwa hiyo kurejea kwa Mange Kimambi bwana, kumekuwa na maneno mengi kutoka jamii, watu kusema kwamba hata kama atarejea watu watakuwa hawatamfuatilia tena kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Yameonekana kama vile watu tayari wameshazoea, hana jipya tena mwanadada huyo. Kwa hiyo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya watu kuchukizwa juu ya kusikia hiki ambacho amekizungumza mwanadada huyu, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akitengeneza mazingira ya kujiweka karibu na watu ambao hawataki kumuona, kwa sababu amekuwa ni watu ambao wakimrushia maneno kwa mitandao ya kijamii katika swala zima la kumtukana mwanadada huyu, lakini amekuwa ni mtu ambaye bado anaendelea kutengeneza mazingira ya kujirejesha tena kwa mitandao hiyo ya kijamii, na watu kusema kwamba endapo kama atarudi tena kwa mitandao hiyo ya kijamii, hivi sasa watu washagundua ya kwamba watakuwa wanamripoti tu, akaunti hiyo inapotea. Kwa hiyo kila akaunti ambayo atakayokuwa anafungua mwanadada Mange Kimambi, watu watakuwa wanamripoti mwanadada huyo, akaunti yake itakuwa inaendelea kupotea hivyo hivyo. Labda ajirekebishe tabia yake ya kutozungumzia vibaya viongozi wa serikali, lakini vile vile ajirekebishe tabia yake ya kuwazungumzia vibaya baadhi ya wasanii mbalimbali. Haya ndio ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba amepewa masaa 48 na wao wenye Instagram, kwa maana kwamba akaunti yake itarejea tena, na kuwatahadharisha wale wasanii ambao wamekuwa wakimzungumzia maneno mabaya kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba anawasikia yale ambayo anayazungumza, lakini kitu ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba sababu kubwa ya yeye kupost hizi connection ni wao wenyewe au wasanii wamekuwa ni watu ambao wakimuuzia mwanadada Mange Kimambi hizo connection aweze kuzipost kwa mitandao ya kijamii, na kusema kwamba yeye haoni kosa lake alokuwa nalo, sababu yeye amekuwa akipost kwa sababu amekuwa akiwalipa watu. Sasa watu wanataka awe anawauzia hizo habari, lakini yeye hawe hazipost kwa maana kwamba asiwe anaingiza chochote, ni kitu ambacho kitawezekana. Kwa hiyo Mange Kimambi ameweka wazi na kusema kwamba naomba mwalaumu hao ambao wananiuzia mimi hizi connection, kwa sababu mimi sio kama naenda kuambia wao wanipe hizo connection kwa mimi mwenyewe, lakini wao wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kuniuzia hizo connection, ndio maana mimi nakuwa nikizipost kwa mitandao ya kijamii. Sasa watu wamemwambia kwamba hawa wasanii ambao wanatengeneza mazingira wao kumuuzia connection ya Slay, wao hawana shida nao, kwa maana kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa ni mtu ambaye akisema hata Slay naye pia ni moja wa watu ambao wamekuwa akimuuzia hiyo video yeye mwenyewe, lakini vile vile pamoja na Lukamba na watu wengine wengi ambao wamekuwa wakivujishiwa connection zao na mwanadada Mange Kimambi. Ameweka wazi kusema kwamba wao wenyewe ndio wamekuwa ni watu ambao wakimuuzia mwanadada Mange Kimambi hizo connections. Sasa baadhi ya mashabiki wamesema kwamba wao hawajali juu hiki ambacho Mange Kimambi anapokea sijui kutoka kwa hao kuwapa pesa. Kitu ambacho wao wanamlaumu Mange Kimambi ni kuzalisha viongozi wa serikali, tena mbaya zaidi kama kile ambacho alikifanya siku ya juzi kumzalisha rais wetu wa nchi ambaye anatufanyia maendeleo. Amekuwa ni mtu ambaye akiwa kioo chetu cha Tanzania, lakini yeye amekuwa akitengeneza mazingira ya kumdhalilisha. Hiko ndicho ambacho baadhi ya wananchi wamechukia na kusema kwamba hawatotaka kuona Mange Kimambi anafanya hayo tena kwa mitandao ya kijamii, endapo kama atahitaji akaunti zake ziweze kudumu kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Lakini endapo kama ataendelea kutengeneza Mazingira kuwazungumzia vibaya baadhi ya viongozi, basi watu wataendelea kumripoti hivyo hivyo na akaunti zake zitakuwa zina ondolewa hivyo hivyo huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini wamesema kwamba hivi sasa wanatengeneza mazingira ya kuiripoti hiyo Mange Kimambi hapo, nao pia itapotea tu siku za hivi karibuni, kwa sababu imekuwa ni hapo ambayo inaendelea kuleta uchochezi na ni hapo ambayo imekuwa ikitengeneza mazingira ambayo kiukweli sio mazuri. Kwa hiyo mashabiki wamezungumza kwamba endapo kama watataka Mange Kimambi aendelee kukaa na mitandao hiyo ya kijamii, basi atatakiwa aache hiyo tabia, kwa maana kwamba abadilike hiyo tabia yake ya kutengeneza mazingira yeye kuweza kuwazungumzia vibaya baadhi ya viongozi wa serikali, lakini vile vile kuweza kuwazungumzia vibaya baadhi ya wasanii katika swala zima la kuwadhalilisha. Kwa hiyo endapo kama atabadilika hiyo tabia yake, basi wataendelea kuishi naye vizuri na kuendelea kufuatilia habari zake, kwa sababu watu wengi hapa nchini Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kuposti habari za udaku, lakini wamekuwa ni watu ambao hawavuki mipaka ambao kufikia hatua kama yeye ambavyo anafanya. Mbona watu wamekuwa wakifuatilia hizo page za watu ambao wanatengeneza udaku? Kwa nini yeye Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye akipigwa vita kila siku mitandao hiyo ya kijamii? Ni kitu ambacho wamezungumza baadhi ya mashabiki katika swala zima la yeye Mange Kimambi kutangaza kurejea kwa akaunti zake baada ya masaa 48, kwa maana kwamba akaunti yake Instagram bana itarejea upya na kuendelea kutengeneza kuposti habari za wasanii mbalimbali na mambo mengi ambayo alikuwa anafanya katika swala zima la kutengeneza mazingira ya udaku bana, kitu ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini mwanadada Mange Kimambi bwana amekuwa ni mtu ambaye kama vile haogopi chochote na kusema kwamba yeye atarejea kwa mitandao ya kijamii na hatojali nani atazungumza nini. Endapo kama yeye atakuwa na posti, basi ataposti tu kwa wale ambao watakaotazama watazame na wale ambao wasiotazama basi waachane nao, lakini yeye hawezi kuishi kumwogopa mtu, kwa maana kwamba maisha yake amesacrifice katika swala zima la kutengeneza mazingira ya habari, na hizo habari amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kutovuka, amini kutengeneza mazingira ya kuvuka mipaka juu ya haya ambayo anafanya swala zima la kuzalisha baadhi ya watu mbalimbali. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile hajawasikiliza hawa ambao wanazungumza, lakini nao pia baadhi ya mashabiki wamempa onyo pia Mange Kimambi kumwambia kwamba endapo kama atatengeneza mazingira ya kuendelea kuposti hizo habari, basi wao watakachokifanya ni kuendelea kumripoti mwanadada huyu na ataendelea kupoteza akaunti kila siku kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kitu ambacho nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kikubwa zaidi ni kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana ameamua kuweka wazi kusema kwamba atarejea kwenye ukurasa wake wa Instagram siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba amepewa masaa 48 na akaunti ya Instagram, kwa maana kwamba wamefanya makosa kutoa akaunti yake na kudai ya kwamba hata watairudisha hiyo akaunti baada ya mwanadada Mange Kimambi kuappeal kuonekana kwamba kile ambacho amekifanya sio kitu kibaya. Kwa hiyo amini Instagram wamemwambia kwamba hata kama masaa 48 atamrudishia akaunti yake na kuleta tishio kuambia wale wote ambao wamemtukana kwenye mitandao hiyo ya kijamii basi wasubiri na wao pia kutengeneza mazingira ya kurusha vijembe hivyo kwa mitandao hiyo ya kijamii. Nasema kwamba hiki ambacho nimekizungumza mwanadada Mange Kimambi kweli ataendelea kudumu na akaunti yake ya Instagram endapo kama itarejeshwa au watu wataendelea kumripoti kama alivyozungumza kusema kwamba endapo kama akaunti hiyo itarudi, lakini atakapokuwa anaendelea kufanya mambo yale yale basi wataendelea kumripoti akaunti yake ipotee. Na unahisha kwamba ni adhabu gani ambayo inatakiwa apatiwe mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anafanya swala zima la kuzalisha viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile swala zima la kuzalisha baadhi ya wasanii. Unasema kwamba hiki ambacho anakifanya ni kitu sahihi kweli kwa swala zima la yeye kujipatia kipato? Drop your comment hapo chini, tutapatana next video. Hope mmeenjoy na tumefikia fahamu ya kwamba mwisho wa update ndio mambo mengine kaza ambazo tulikuwa na trend hapa Bio Media. Ndio tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tulikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.